Ndugu zangu wanahabari na wote tuliokusanyika hapa, kwa niaba ya kamati ya matayarisho na timu nzima ya matayarisho ya uzinduzi wa filamu ya Royal Tour ambayo tunaitegemea kesho tarehe 28 mwezi wa 4 2022 kufanyika hapa Arusha kuanzia saa 8 kamili mchana katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha AICC. Nitoe taarifa kwa kifupi ya hatua ambayo tumefikia ya matayarisho, na niseme tu kwamba timu hii imehusisha Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Habari na vile vile taasisi nyingi sana za umma. Siwezi kuzitaja zote kwa haraka, lakini taasisi za wizara zote hizi, TANAPA kwa kutaja chache, Ngorongoro, TAWA, TFS, lakini na taasisi zingine nyingi, na haswa sekta binafsi wakiongozwa na TATO na associations zingine ambazo ziko kwenye sekta ya utalii. Nianze kwa kuwashukuru sana. Kazi haijakamilika, ni mpaka hapo kesho tutakapokamilisha tukio, lakini kwa utangulizi nawashukuru sana kwa wote kushirikiana na dalili nzuri za kuelekea kufanikisha tukio hili. Tukio hili, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio atakayekuwa mgeni rasmi, na kama wote tujuavyo, filamu hii ya The Royal Tour yeye mwenyewe ndio alikuwa kama mhusika mkuu akiwa tour guide namba 1, yani muongoza watalii namba 1, ambaye dhana kubwa na nia kubwa ni kuendelea kutia chachu na kuamsha sekta ya utalii ili iweze kwenda kuleta tija kubwa zaidi kwa nchi yetu na hata kwa wananchi wote kwa ujumla wake. Na mtakumbuka tokea mwaka jana Mheshimiwa Rais ametumia muda mwingi sana, nguvu nyingi sana bila kuchoka kutengeneza filamu hii, na wote tumeshuhudia tarehe 18 ya mwezi huu imezinduliwa kule New York Marekani, lakini tarehe 21 ikazinduliwa kule Los Angeles Marekani, na tarehe 28 kesho uzinduzi wa kwanza nchini unafanyika hapa Arusha. Baadaye tunategemea tarehe 7 ifanyike Zanzibar, tarehe 8 ifanyike Dar es Salaam. Tunawashukuru wote ambao wamefanikisha, haswa sekta binafsi. Niseme tu kwamba wageni walioalikwa ni takribani 5,000. Wako wale ambao watahusika moja kwa moja kwenye ukumbi, lakini kwenye ukumbi wa Simba Hall hapa AICC, lakini wako wengine wale ambao yametengenezwa maeneo nje ya ukumbi ambao wataona moja kwa moja tukio hili kama vile wale sawa na wale walioko ndani ya ukumbi. Kwa hiyo niwaombe wana Arusha kama ilivyo kawaida yetu na mikoa ya jirani ya Kilimanjaro, Tanga, Manyara na Mara, kama ambavyo mialiko imekwenda, basi wote tuwai, lakini tushiriki kesho asubuhi tarehe 28 saa 12 kama ambavyo tumeelekezana kumlaki rais wetu, shujaa wetu ambaye atafika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro takriban saa 12, na baadaye kuanzia saa 8 mchana ratiba ya hapa ukumbi wa AICC itaanza. Kama tunavyojua utaratibu wetu, ni vyema kule Kilimanjaro Airport kwa yoyote yule ambaye ataweza kufika kumlaki, kumpokea rais wetu, basi saa 12 kamili awe ameshaingia kwenye eneo la tukio la mapokezi. Na yoyote yule ambaye atapata nafasi ya kuja kwenye ukumbi wa AICC, basi saa 8 kamili mchana awe tayari ameketi kabla rais hajaingia. So Mheshimiwa Rais atakapokuwa ameingia tu, basi kwa taratibu zilizopo hatutaruhusu mtu mwingine yote kuingia. Kwa saa 8 kamili kila aliyepata mwaliko basi awe ameketi ukumbini. Kwa wale wenye mialiko, magari, hatutaruhusu gari binafsi kufika hapa ukumbi wa AICC kwa sababu ya ufinyu wa maeneo ya kuweka magari. Kwa hiyo watu wote watafika eneo la hoteli ya Mount Meru ambako utaratibu maalum umewekwa, na tutakuwa na mabasi ya jumla coasters ambazo zitawabeba watu wote wenye mialiko ili waweze kufikishwa kwa haraka hapa AICC, na hata ukaguzi na taratibu zingine zitakamilika pale, na hivyo kupunguza usumbufu kwa yoyote yule, ili kufanya zoezi hili liwe la utulivu. Kwa hiyo nirudie kusema kuanzia saa 5 zoezi hilo litaanza pale hoteli ya Mount Meru. Kwa yoyote aliyekuwa tayari afike pale ili tuweze kuwahi huo muda wa saa 8, kila mtu awe amekaa hapa ukumbi wa AICC kwenye tukio. Lakini vile vile barabara ya Afrika Mashariki, EAC Road maarufu kama EAC Road, kutoka taa za Sanawari mpaka kufika kwenye mzunguko ule wa sanamu za wanyama pale maarufu kama kwa mkuu wa mkoa au Ngorongoro, kwenda barabara ya Goliondoi. Barabara hizi zitakuwa zimefungwa kwa ajili ya kuruhusu wananchi kuelekea eneo la tukio na kumlaki, kumpokea Mheshimiwa Rais. Lakini barabara ile kutoka mnara wa Azimio kupita Central Police kuja paka hapo kwenye mzunguko hapo kwa mkuu wa mkoa au maarufu Ngorongoro, nako itakuwa imefungwa kufika paka ofisi za jiji, na kutoka ofisi za jiji la Arusha paka kufika mnara wa saa Clock Tower maarufu, nako kwa muda huo barabara hizi zitafungwa ili kuruhusu kuingia na kutoka kwenye eneo la tukio kwa urahisi zaidi bila kuwa na hatarisho lolote la ajali au kubanana. Kwa hiyo hayo ningeomba yazingatiwe na wananchi wote wanaalikwa. Eneo la nje ni kubwa sana, linaweza kuchukua watu takriban 6,000 7,000, na limepangwa, lina screens nyingi ambazo nazo zitaonyesha live. Kwa kila mtu ataenjoy, atamuona Mheshimiwa Rais, ataliona tukio sawa sawa na yoyote yule. Lakini kubwa tumetaarifiwa na idara ya habari maelezo na wizara yenyewe kwamba vyombo vyote vya habari nchini vitaonyesha tukio hili mubashara na wananchi watashuhudia. Kwa hiyo niseme wananchi wote wa Tanzania wote kwa ujumla tutapata fursa ya kuona tukio hili mubashara. Najua ni tukio kubwa, Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa na wengi tungetamani. Najua watu wako Kigoma, wako Mtwara, wako nchi nzima wangependa kujua ni nini kinatokea na jambo gani hili kubwa la kizalendo ambalo Mheshimiwa Rais wetu amelifanya kwa mapenzi makubwa ya nchi yetu. Niseme tu kwamba kama kawaida yetu wana Arusha na wageni wote, jiji letu liko salama, mkoa wetu uko salama na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko timamu, na tuko na Mheshimiwa mkuu wa polisi hapa wa mkoa, kamanda wa polisi wa mkoa, ambaye nadhani na yeye atapata, natumaini atapata fursa ya kusema jinsi walivyojipanga, lakini tutahakikisha kwamba kila anayeingia na kutoka anakuwa salama yeye mwenyewe na mali zake kama ilivyo wajibu wa msingi wa mamlaka zetu. Lakini niseme tu tutakuwa na wageni wengi kuanzia leo. Tunamtegemea Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunategemea ugeni mkubwa kutoka Zanzibar, tunamtegemea Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jaji Mkuu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wengi, makatibu wakuu, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wakiongozwa na chama tawala, viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Tayari Mheshimiwa Mzee Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, tumempokea tokea jana. Tunategemea katibu mkuu Mheshimiwa Daniel Chongolo na timu nzima ya chama, kwa sababu matukio haya pamoja na kwamba si ya kisiasa, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kwa hiyo wako hapa, lakini tukio hili ni la wananchi wote, halina ubaguzi wa aina yoyote. Wote wale ambao tunaweza kushiriki kwa namna moja au nyingine tunakaribishwa kushiriki hapa kwenyewe kwenye tukio au kutoka kwenye runinga zetu na vyombo vya habari nchi nzima. Tunawashukuru sana wanahabari kwa kazi kubwa ambayo wameshaianza ya kuhamasisha umma. Tunawaomba, bado kazi haijafika mwisho na huu ni mwanzo tu. Uzinduzi huu ni mwanzo kwa jinsi ninavyoelewa, tutatakiwa tufanye kazi kubwa zaidi hata baada ya ratiba ya uzinduzi kukamilika, kutangaza vivutio vyetu, kutangaza mambo makubwa ya kimaendeleo yanayofanywa nchini kwetu chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ya Watanzania wote. Na mimi niombe tumuunge mkono rais, tumuombee, anafanya kazi kubwa, anajitoa sana kwa ajili ya nchi yetu na wananchi wote. Kwa hiyo tumuunge mkono sana rais wetu. Na kubwa zaidi tuwashukuru sana sekta binafsi. Nimeshuhudia kujitoa sana kwa sekta binafsi haswa kwenye eneo hili la utalii na maliasili. Niwapongeze sana kwa kazi wanayofanya, lakini Mheshimiwa Rais sasa amefungua mlango, amejenga njia imara. Kwa hiyo na sisi tujiimarishe na tufanye kazi, ndio njia pekee ya kumuunga mkono. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana na niseme tu, nirudie, wana Arusha, kama kawaida yetu tujitokeze kwa wingi kumlaki rais wetu ambaye anafanya kazi kubwa sana kwa nchi yetu. Naomba niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao tumekusanyika hapa. Asanteni sana.